Huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku 16 dhidi ya dhulma za kijinsia, Joyce Adhiambo Otieno, mmoja wa waathiriwa, anasema kwamba amekuwa akiishi na hali ngumu baada ya kupata kuwa mwathiriwa na basi pia kuweza basi kupata mtoto ambaye ana mapungufu. Tuweze kusikia taarifa yake.
Visa vya dhulma za kijinsia vimeendelea kuongezeka humu nchini licha ya vingine kutoripotiwa katika ofisi husika, wakati huu ambapo Kenya inaanza kuadhimisha siku 16 za kampeni dhidi ya dhulma Disemba hii. Joyce Adhiambo, ambaye ni mmoja wa waathiriwa, aliwatoa machozi washiriki wa kongamano la vita dhidi ya dhulma hizo lililoandaliwa na shirika la Nyimine Empowerment CBO huko Bondo. Anasimulia tukio la kuhuzunisha kuhusu maisha ambayo amepitia tangu mpenzi wake kumwacha alipomfahamisha kuwa alikuwa amepata ujauzito.
After kupewa ball, tuliachana na baba mtoto, akasema hizi ni mali juu ya disability, so tukaachana. So by that time nilikuwa na 2 month pregnancy, nikaamua kwenda home, nikaamua tu kulea mtoto hadi nikazaa. By that time, according to Luo, desturi ya Luo, nikaambiwa hakuna vile naweza share na mama nyumba, you are pregnant. So nikaenda nikapangisha nyumba. Kwenda kupangisha nyumba ilikuwa ngumu, but nilikuwa naenda sana, narudi, nalipa nyumba, na naenda tu.
Alitarajia kuwa kumzaa mwanawe kungeleta furaha kwake na kwa wazazi wake, lakini ukurasa mwingine wa huzuni ulifunguliwa katika maisha yake.
Niko kwa nyumba, hakuna support yoyote nilikuwa na get, nilikuwa tu kwa nyumba. For the time past, tulikuwa tuna communicate na in-laws, especially mother-in-law. Niling'ang'ana pia nikapata namba ya brother yake. So tulikuwa tuna communicate. Ananiambia uko wapi? I don't know the home, but kwa kina mtoto ni game, but I don't know the place. So tulikuwa tuna communicate, mama ananiuliza, how's the grandson? Namwambia mtoto ako sawa.
Matatizo ya kiafya ya mwanawe vile vile yaliifanya familia yake kumtenga kabisa. Sasa anaomba usaidizi ili baba mtoto wake aweze kusaidia katika kumlea mtoto wao.
Mtoto akagunduliwa ako na sickle cell. I was like, nimeisha, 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 cause nikikumbuka tu the expenses za sickling, nikasema what, aki sita manage, mimi sitawezana nayo. By that time tulikuwa tuna huyo mama alikuwa anaulizanga grandson wake ako aje, lakini vile nilikuwa hosi nikamuuliza, is there kuna mwenye kuna sickling test kwa familia? Akaniambia hiyo ugonjwa mbaya hakuna mwenye ako nayo huku.
Maafisa wanaoshughulikia masuala ya dhulma za kijinsia, hata hivyo, wameibua wasiwasi kwamba matukio mengi ya dhulma hizi hukosa kuripotiwa na hivyo basi kutatiza jitihada za huduma kwa waathiriwa.
We are already working so hard together with other stakeholders to try and hasten the course of justice for the victims. We are, as a department, giving training to our officers with regard to how best they are going to be able to handle cases that are reported to them that are qualifying to be called rape or defilement.
Our service providers are empowered enough and have the right knowledge and skills to offer services and information to the right holders. And equally, we have friendlier policies and laws in the county and also nationally that promote, protect and fulfill sexual reproductive health and rights of young women with disability and young women living with HIV/AIDS.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.